Msaidie baba. Ulisema baba umekanyaga pale mzee atoke babangu. Msaidie babangu.
Najua mzee kafungwa.
Kweli baba msaidie, alikuwa amefungwa baba.
Umefunga ilikuwa miezi 6. Maana sio habari ya kesi. Yaani yeye alikuwa kazi mahali, watoto wake ni washirika wangu hapa. Lakini yeye amekuwa haji kanisani. Na alikuwa anakuja kuja, lakini kuanzia sasa lazima anakuja kanisani. Maana akaja akapata hiyo shida. Sasa kwa sababu ni bosi wake anamshtaki, haina mambo mengi. Kwa akaandikiwa tu kwamba afungwe miezi ngapi? 6, na akafungwa akatupwa loka. Siku moja tukatoka Shangarai usiku, ilikuwa usiku. Si tukaamua tukapitia nyumbani kwa mama yake.
Kabisa baba. Baba kabisa, huyu ni shemeji yangu.
Na wanaishi boma moja.
Ni ndugu na mume wangu baba.
Kabisa tulikaa tukaongea na nikawaambiaje atatoka.
Nikasema atatoka baba.
Niliwaambia kwa sababu haitakiwi ujadili sasa si ameshafungwa.
Ulisema atatoka.
Unajua shida yako ni moja. Kwa sababu imeshatokea kitu mbaya eti sasa unaweka kama eti itazuia, ni kizuizi. Kwa nini? Kesi si hamna tena, kesi ameshafanywaje? Shafungwa. Kwa hiyo maana yake. Lakini mimi nikaona tu atoke tu. Yaani tokee chochote atoke.
Amen.
Hata kama tayari ikawaje? Njoo mwanangu. Ha! Ni huyo mzee eti huyu hapa.
Yeye babangu ndo yeye.
Baba, ilitokea wepesi, yani hatukujua hata ilikuwaje, lakini baba ikatokea tu wepesi, tukashangaa, yani Mungu akainua msaada, watu wakaja wakamsaidia, baba akatoka kwa wepesi, japo sisi tulikuwa kwa akili ya kawaida tukajua tu mpaka miezi ambayo serikali ilisema ndio itimie.
Niliambiwa na mimi kwamba nimesha haina tena maana shafungwa.
Yani neno moja baba uliongea ndio imesukuma
Si niliwaambia pale nje?
ndio baba
Niliwaambia lazima atoke.
akatoka.
Na wewe ukuwepo mzee.
Hapana, lakini nimesikia umekuja.
Wewe si ulikuwa ndani, ulikuwa umefungwa, lakini nilikuja nyumbani kwako.
Lakini nimesikia nimesikia umekuja.
Nilikuja kukufungua. Mtu anafanya miujiza. Kuna mzee mmoja amewahi kufungwa tena hapa hapa Ngaramtoni. Eti kafungwa. Sijui alikuwa amefungwa miaka mingapi. Mke wake akaja, ilikuwa ni Alhamisi pale Ngaramtoni, siku ya ushauri. Akaja pale ofisini nikamwombea. Nikavunja kiti cha 15,000 kama hii ambayo Masengo amekalia. Ilikuwa 15,000 wakati huo, sasa hivi 25. Nikaivunja, mnakumbuka?
Ndio.
Nikasema kama nilivyovunja hii kiti, navunja taratibu zote, huyo mwanaume atoke, maana hana kosa. Alishafungwa, lakini kwa hiyo watu wamekata tamaa kwa sababu kishafungwa si hamna, unasubiri tu. Mimi nikavunja. Eti Jumapili huyu hapa. Ikama sijui, au ukiuliza nini kimetokea wanasema sisi hatujui, sijui katokea msaada. Yaani malaika tu anamvaa mtu anakuja nyumbani kwako na kuambia subiri, kuna muujiza unakuja.